And wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa TV yetu ya Betheli International Church. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kibali machoni pake tuweze kukuletea shuhuda mbalimbali ambazo Mungu ameendelea kutendea watu. Utakuwa nami Anastasia Francis. Leo kuna dada ambaye Mungu amemtendea mambo makubwa sana. Akaona kwa nini akae kimya? Akaona ni bora ashare na wewe ili ujue yupo Mungu anayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Na aliyefanya kwake hata kwako anaweza kufanya. Karibu sana. Karibu dada, utatuambia unaitwa nani na umetokea wapi?
Asante. Kwa jina naitwa Catherine Honoratus Mbunda.
Okay.
Nimetokea Songea, kijiji kinachoitwa Lilambo.
Okay, umetokea Songea.
Ndiyo.
Imekuwaje mpaka umefika hapo? Ulikuwa yaani ni nini kimekusibu mpaka ukafika kanisani?
Asante. Mimi nilianza kuumwa kipindi mwaka huu mwezi wa kwanza mwaka 2019. Kwa siku ya Jumanne saa 6 mchana niliona giza ghafla na nilidondoka. Nilipoteza fahamu.
Okay, hapo ulikuwa wapi?
Kipindi hicho nipo shuleni.
Okay. Ulikuwa unasoma day au boarding?
Nasoma boarding shule ya sekondari Mbinga Girls.
Okay.
Ndio. Nilidondoka, walikuja wazazi wangu walipigiwa simu, walikuja kunichukua shuleni na kunipeleka hospitali.
Okay.
Waliponipeleka hospitali, kila ninapojaribu kucheki vipimo, homa haionekani. Ilifika stage mpaka niliingizwa chumba namba 10.
Ambacho namba 10 yani?
Namba 10 hatari. Peramio.
Okay.
Ndio. Walipo madaktari zidi kuchukua kipimo, walikuwa wanachukua kipimo, hamna homa yoyote inaonekana.
Lakini ndio uko mahututi.
Nipo mahututi sijielewi, karibu wiki mbili nimekaa sina akili yoyote, sijielewi.
Okay.
Baadaye nilivyoona homa haieleweki, shangazi yangu anaishi Nyasa, anaitwa Rehema Mbunda. Aliamua kunichukua na kunipeleka kwa mganga.
Ikafikia hatua ananiambia, shangazi, leo hamlali, na umsikilize kwa shida sana yale maelezo. Leo hamlali, leo mimi ndio siku yangu ya mwisho, leo mimi nakufa. Naomba niongee hali halisia. Ilifikia hatua kweli nilivyoona ile hali nikasema hapana, naenda upande wa pili. Kweli nilienda upande wa pili. Huku kote ni kuhangaika, lengo ni kuokoa roho ya huyu mtoto.
Hapo sasa bado tujielewi yani.
Bado akili kidogo imerudi. Waliamua kunichukua na kunipeleka kwa mganga, kuniona kipindi hicho nadondoka kifafa. Walinipeleka kule kwa mganga, yule mganga alitukaribisha na akakaa ndani akasema kuwa huyu binti ana tatizo la kifafa na pia ana nguvu za giza. Alijaribu kunipatia dawa, kila niliponipatia dawa kile kifafa kinaanza kutulia kidogo na kiwa kinaendelea. Mara nyingi nilikuwa napigia kwenye maji, nikionaga maji au la moto, na muda mwingine naweza nikawa nimedondoka.
Okay.
Ndio.
Na mganga ulivyofika, mganga akawapokea akasema una nguvu za giza. Alisema ni zimesababishwa na nini labda?
Aliniambia kuwa katika familia yenu huyu binti ana nguvu za giza. Alipewa na babu yake lakini alizikataa. Ndio. Ndo yule mganga alikuwa anaendelea tu kunipa zile dawa, kunipa zile dawa. Na siku nyingine akasema kuwa mnatakiwa mtoe 250,000 kwa ajili ya matibabu huyu binti.
Matibabu ambayo yalikuwaje yani?
Matibabu ambayo ya dawa nilizopatiwa pale na kwa ajili kutoa yale majini machafu, yale mapepo machafu.
Okay. Na alikuwa anafanyaje ili kukutoa yani?
Alikuwa siku ya kwanza alinichukua kwenye mti, tulifika polini, alikuwa ule mti, akachukua dawa akazungushia, unakaa katikati na anakunyoa nywele zote. Na anachukua nyembe anakuchanja hapa chale kwenye paji la uso.
Okay.
Mara ya pili akanichukua, tulifika kwenye mti mbuyu mmoja mkubwa sana. Alichimba shimo na niliambiwa nivae nguo mpya ambayo haijawahi hata siku moja. Alichimba shimo, niliingia ndani ya shimo. Niliingia ndani mle ya shimo, akachukua maji akanimwagia na nikapewa sharti hamna kuangalia nyuma wala kuongea na mtu yoyote. Nikiongea tu au nikikosea sharti lolote, homa bado inarudi tena ndani ya mwili wangu.
Hapo kuangalia nyuma muda gani sasa? Wakati upo kwenye shimo au?
Kwanza nipo kwenye shimo hamna kuongea wala kuangalia nyuma mpaka nafika pale nyumbani.
I say, kumbe mambo tunaonaga kwenye TV yanatokea. Ehe. Baada ya hapo ulipona au ilikuwaje?
Hali ilikuwa bado inaendelea kuwa mbaya na nilikuwa nafika stage Naanza kifafa kinapiga na huwa nakoroma tu mpaka wanikimbize hospitali.
Okay.
Wakinikimbiza hospitali kidogo hali inakuwa kidogo sana napungua, lakini bado naendelea kuwa na shida sana.
Na ulikuwa unaenda kwa mganga unarudi nyumbani au ulikuwa unaishi hapo hapo?
Nilikuwa naishi hapa hapo, nimefika kuanzia mwezi wa pili hadi mwezi wa tano.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu nimekaa pale pale kwa mganga.
Ila bado hali ikawa.
Hali bado inakuwa mbaya.
Baada ya hapo mlifanyaje?
Baada ya hapo kuna babangu mkubwa anaishi Dar es Salaam Malamba.
Huko yes.
Alijaribu kupiga kule simu kuwa mtoto apandishe kwenye maombi. Walikaa familia yangu kaa, wakachangishana hela, nikaweza kufika kwenye maombi.
Na okay. Ndo babako anaitwa nani umesema?
Babangu mkubwa anaitwa Leonard Mbunda.
Okay. Anasali hapa.
Anasali hapa ndio.
Okay, ehe, baada ya kufika hapa ilikuwaje?
Siku nilifika hapa, nilifika na mamangu mzazi na mtoto wa babangu mkubwa alinileta kanisani. Siku nilianza nyumbani nilidondoka. Mapepo machafu akalipuka tu yenyewe, nikawa nimedondoka. Baadaye akasema tumlete kanisani. Nilifika kanisani nilimkuta baba mchungaji yupo kanisani hapa. Alitukaribisha, tulikaa naye akajaribu kunieleza kwa matatizo yangu.
Kabla hujaongea naye chochote.
Kabla sijaongea nacho chochote.
Na alikwambia nini?
Aliniambia na mapepo 200 ndani ya mwili wangu. Pia kuna kitu ulikataa kutoka babu yako.
Ehe, alivyokuambia hicho kitu, ni kitu gani hicho ambacho ulikataa kutoka kwa babu yako?
Nilikataa mikoba,
Mikoba yani?
nguvu za giza kutoka kwa babu, maana alitaka kunipa vile vitu niweze kuvimiliki mimi.
Umiliki kama mganga, mchawi au?
Mchawi, kutumia uchawi.
Okay.
Ndio.
Ehe, baada ya hapo ikawaje?
Baba mchungaji alijaribu kaa kuniombea. Aliniombea, aliniombea, kila anavyoniombea naona kile mwili wangu unakuwa vizuri. Kila anavyoniombea mwili wangu unakuwa vizuri. Kila anavyoniombea mwili wangu unakuwa vizuri.
Na wakati anakuombea yalokuwa yanaendelea unayakumbuka labda?
Ninapodondoka zile akili nakuwa sina. Kumbukumbu yote sina. Mpaka ninavyoamka ndo kidogo nakuwa vizuri na kumbukumbu zinarudi.
Aha.
Ndio.
Na baada ya kukuombea, umesema ulikuwa unaanguka kifafa, ndio ulikuwa homa.
Ndio. Ndio.
Baada ya kukuombea kifafa, sasa hivi bado inaendelea?
Sijaumwa tena kifafa wala kupata kichomi ndani ya tumbo langu. Maana nilikuwa nasumbuka sana na tumbo na kichomi vikali.
Okay.
Sijapata tena. Na wala kutembea kuchoka, naona nimechoka nguvu, miguu inakufa nguvu, muda mwingine naona giza, sijaviona tena.
Okay. Unasema baada ya kukutana na mchungaji alikuombea ukawa unaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Na nikikumbuka mwanzoni umeniambia unaitwa Catherine, lakini kama ninavyokumbuka mara ya kwanza umekuja huku kanisani ulikuwa unaitwa Irene. Kwa nini jina lilibadilishwa? Ulikuwa unaitwa Irene lakini sasa hivi unaitwa Catherine.
Yaani utaenda kukinunua.
Imekuwaje?
Sawa, kwa mara ya kwanza kweli nilikuwa naitwa Irene.
Yaani naomba kitabu changu faster.
Lakini nilipofika hapa, baba, hilo jina kwanza lilikuwa ambalo lipo katika nguvu za giza, ambalo lilikuwa linatumika, wanatumia jina la Irene.
Hivi vitabu vinanunuliwa hela. Kitabu kama hiki hapa 50,000.
Na kwani ulikuwa ushaanza kutumika katika nguvu za giza labda?
Ukitafuta kutafuta 100,000.
Ndio.
Okay.
Nilishaanza kutumika mara ya kwanza kabisa babu yangu alikuja kunichukua kipindi niliposongea kwa mama yangu darasa la 5.
Watu wanachagua vitabu yani mpaka yani wanachoka.
Alikuwa anang'ang'ania sana nije kuishi na yeye pale. Nilipofika pale kuishi na yeye, mara kwanza kabisa babu alinichukua usiku na alinipeleka katika makaburini.
Vitabu ni hela. Wewe unayaacha nini? Kitabu huwezi
Tulifika kule
Ukiwa
ukakipata kile kitabu.
makaburini.
unajua au alikuchukua ukiwa umelala?
Huwezi ukakipata.
Kipindi hicho nilikuwa nimelala lakini bado nilikuwa sijajua kama ataka kunifanyaje kunichukua katika nguvu za giza.
Kitabu sio mara moja kwa 20,000. Ukitafuta kitabu matirio yake
Ulikuwa kama unaota?
Yaani kama nilikuwa naota mara ya kwanza kabisa.
ujue kiko wapi, library hii gharama.
Walinichukua, niliona kabisa nipelekwa makaburini na tunazunguka pale kwenye kaburi. Alafu kuna dawa moja anachukua anamwaga, anachukua mti anapiga.
Ndio maana mimi sitaki kuuza vitabu.
Akishapiga tayari mtu namuona ameshatoka. Watachukua wenyewe atampiga, watachukua vile viungo vyake atagawana. Mara ya kwanza kabisa nilipewa kikombe cha damu. Niliambiwa ninywe.
Ambayo ilikuwa imetoka wapi?
Kwa ambaye mtu alotolewa ndio nilipewa ninywe.
Alotolewa makaburini.
Lakini mimi yaani nilikuwa hapo naona kabisa kama naona napewa hivyo ninywe.
Sasa mpaka hajaniletea viatu.
Mimi nilikataa lakini waliniambia ninywe na nilikunywa.
Hajaniletea viatu.
Siku ya pili nimeamka nikaona nimechoka sana.
Sasa unajiongeza.
Nikamsalimia babu. Mara nyingi hata babu mwenyewe anapenda sana kukaa nyuma ya mti hivi. Kuna mti mmoja ambaye anakataa hata usikatwe. Na ule mti usiku na vitu vitu kweli.
Sasa
Baadaye mimi nilikuwa kila siku naona hivi vitu vinatokea kama hivi, kama ndoto, lakini ilikuwa kweli.
Kama ndoto.
Mara siku nyingine nikaona kabisa kweli kabisa wananichukua, wananipeleka. Wananipeleka kule.
Na vinashughulika tena vitu kama hivyo wanafanya kwenye makaburi, wanacheza, wanacheza, wanacheza. Baadaye wakishatoa yule mtu, wakishagawana, tunatoka pale tunarudi kama ilivyokuwa naendelea.
Na huyo babu yako ni upande wa baba mama?
Upande wa baba.
Kwa baba.
Ndio.
Na ushawahi kumsimulia labda baba au mama kwamba inakuwa?
Hapana, sababu aliniambia nikitoa hiyo siri nitauawa.
Ukiwa ndotoni huko kwa huo hapo ni baada.
Najiona kabisa alishaniambia ukitoa hiyo siri nitauawa, na walishaamua kabisa kuchukua vitu na kunikabidhi mimi.
Ukachukua.
Hapana, nilikataa hivyo vitu. Mizigo ambaye mimi mikoba alitaka kunikabidhi, lakini mimi nilikataa.
Na maisha wakati huo anakuchukua ndotoni, ulikuwa unajua, yani ukiamka unajua kabisa kuna kitu kinaendelea.
Ndio, nilikuwa ninafahamu hivyo vitu.
Na ulikuwa upo radhi kwa hicho kitu au ilikuwa inakuwaje?
Vile vitu mara ya kwanza nilikubaliana navyo, nilikuwa naenda navyo. Mwishoni kabisa nilikuwa naona kabisa vitu vinanielemea. Na vile vitu anavyozidi kunikabidhi, ananiambia nakukabidhi hivi vitu, lakini mimi nilikuwa sijapenda kabisa kuvipokea vile vitu. Ndio maana nikaamua nikashindwa kuvumilia vile vitu, nikaamua niliseme kwa wanafunzi wenzangu kwa mwenzenu mimi nipo hivi na hivi.
Na hiyo yani ulikuwa ufanye vitu vibaya labda kwa wenzako wakati huo na
Kufanya vitu vibaya kabisa sijawahi.
okay, ehe. Baada ya kuwa sasa unatumikishwa ndotoni, wakati mwingine mpaka ndo unasema ulimwengu kabisa wa kawaida hivi anakuambia usimwambie mtu.
Naviona na ninaambia kabisa nisimwambie mtu.
Sasa ilikuwaje ukakataa na wakati tayari ulikuwa tayari umeshaingia kwenye system?
Kwa sababu nilipewa vitu ambavyo wengine wanaweza kuambia kuwa unahitajika umuue mtu fulani. Kwa mfano anakuambia unaweza kumuua mama yako. Na ukiangalia mzazi mwenyewe amebakia mmoja.
Babako
Baba yangu amefariki mwaka juzi, mwaka 2017.
kwa kawaida au ndo haya mambo?
Hapana, alipigwa risasi.
Okay.
Kipindi yupo hospitali katika ofisi yake. Alivamiwa na majambazi, alipigwa risasi.
Alikuwa daktari.
Ndio.
Oh. Kwa umebaki na mama.
Nimebakiwa na mama.
Na ulivyo kwa hiyo sharti alikuwa anakupa hiyo mizigo alikuwa anataka umuue mama au?
Kwa mfano ananiambia nimuue mdogo wangu, maana tushawahi kumzuia hata mdogo wetu. Mtoto babangu mdogo alikuwa tu amepata homa ghafla bila kueleweka, akapeleka hospitali homa hamna. Na mimi vile tu sasa kuondoa ndugu zangu hapana. Nilishindwa kuvivumilia.
Kwa ndo walipofika tu anataka uanze kuwadhuru ndugu zako ndo ukakataa.
Nilikataa kabisa hivyo vitu.
Na ulivyokataa alikwambiaje?
Babu.
We babu huyo.
Nilivyokataa vile vitu, yeye akawa ananiambia tu naendelea kuvichukua vile vitu, lakini mimi nilikuwa sipendi, akaniambia lazima utavichukua hivyo vitu. Mimi nilikuwa sipendi, maana hata usiku nilikuwa nasumbuliwa sana. Ndio maana nikaamua hata nitoe siri kwa wenzangu ambao nakaa nao pale katika kile chumba. Naambia wenzangu mimi mwenzenu 1 2 3.
Na hapo ukiwa form ndani da level gani?
Form 2.
Form 2.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia la 5, la 6, la 7, form 1, form 2 ulikuwa upo tu kwenye mfumo huo unafanya.
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa baada ya kukataa ndo tatizo likaanza.
Ndio.
Tunaona kwamba mtumishi alikwambia ubadilishe jina na akakubadilisha jina. Baada ya kubadilisha jina nini kimetokea?
Saa toka nilipobadilisha lile jina, kuanzia siku niliyobadilishwa lile jina, uponyaji nilipokea pale pale.
Okay. Na haujawahi kuona vile hivyo sasa kama kuoteshwa sijui unafanya nini?
Sijapata tena kitu chochote kile. Toka nilivyobadilisha pale jina, ule muda kuanzia ile muda, sikupata tena tatizo lolote wala kifafa wala homa yoyote ile iliyonipata ndani ya mwili wangu.
Okay. Na familia yako imepokeaje wewe kubadilishwa jina?
Bibi yangu aliposikia kwa mimi naitwa Catherine, hili jina amelikataa kabisa. Amesema sisi tunajua unaitwa Irene, sio Catherine.
Na kwa nini anakataa labda?
Yeye anakataa kwa sababu anaona vile vitu tulivyokuwa natumia mwanzo lilikuwa linatumika kwa jina la Irene. Sasa saa hizi nimebadilishwa jina nyingine Catherine.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo katika hichi kipindi chote cha matatizo?
Saa moja kabisa naanza na elimu. Imenikosesha elimu maana toka mwezi wa kwanza sijasoma.
Okay.
Wenzangu wamesoma kazi wanakaribia kufanya mitihani. Mimi kwanza bado nipo nyumbani.
Oh, pole sana.
Asante.
Kwa mwakani itabidi uanze.
Mwakani inabidi tena nikaanze tena kurudia form 2.
Okay, pole. Lakini yote mema. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Unawashauri nini watoto wengine wenzi kama wewe wanaopitia changamoto au hata wazazi wenye watoto ambao wanapitia changamoto kama hii, unawashauri nini?
Washauri wazazi ambao wana watoto kama mimi Ambao wamepitia matatizo kama yangu au mengine, wasikimbilie kwa waganga, waje kanisani, wapokee uponyaji wa kweli.
Okay, vizuri. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Catherine kwamba amepitia changamoto nyingi, ikiwa alikuwa anatakiwa kutumika katika nguvu za giza zilizosababisha apate kifafa, akaenda kwa waganga, ameenda hospitali hamna tatizo, hatimaye akafika kwa Yesu akapokea uponyaji. Na wewe ninakushauri mzazi ambaye una mtoto anapitia changamoto kama alizokuwa nazo Irene au nyingine, usikimbilie kwa mganga, njoo kwa Yesu upate uponyaji wa kweli. Kwa Yesu pekee ndo kuna suluhu la matatizo na sio kwingineko. Karibu sana kanisani kwetu Betheli International Church, ukutane na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia katika viwango visivyo vya kawaida kufanya mambo kwenye maisha ya watu. Kanisa letu liko Mbezi Msakuzi. Ukifika Mbezi mwisho, panda gari za Msakuzi, shuka kwa Lipelanya. Ukishuka kwa Lipelanya, ukimuuliza boda yote anakufikisha mpaka kanisani. Karibu sana, Mungu akutane na wewe. Ubarikiwe sana, tunakutakia jioni njema. Ulikuwa nami Anastasia Francis na mgeni wetu Catherine. Ubarikiwe na Mungu.